معشر الإخوة، ما زال الحديث موصولا مع الحديث القدسي، وهو الحديث 24 من الكتاب الأربعين، حيث يقول المولى عز وجل من حديث أبي ذر: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Wiki iliyopita tulikuwa bado tunaendelea katika sharh ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yaliyomo katika hadithi hii al-Qudusi, ambayo anwani yake ni kuharamisha dhulma. Mpaka kufikia Jumamosi iliyopita tulizungumza kuhusu suwar adh-dhulm. Hiyo imekuja baada ya kuzungumza ma maana adh-dhulm wa ma maana tahrim adh-dhulm ala Allah azza wa jalla wa ma maana al-ubudiyyah wa ma hiya anwa'u adh-dhulm. Baada ya hapo tukaingia katika mabhath nyingine miongoni mwa mabahith ya sehemu hii ya kwanza ya hadithi ya Abu Dharr au hadithi hii al-Qudusi, na mabhath hiyo ni suwar adh-dhulm, sampuli mbalimbali za dhulma. Baada ya kuona aina mbalimbali za dhulma, tukaingia katika sampuli na rangi tofauti tofauti za kudhulumiana. Tukashika nauain min anwa' adh-dhulm athalatha, wa hiya dhulmu al-'abd li nafsihi wa dhulmu al-'abd li ghayrihi. Chini ya dhulmu al-'abd li nafsihi tukaona takriban 5 suwar kaifa al-insan yadhlimu nafsahu min khilal al-ayat al-qur'aniyya. Mfano wake الظلم بتعدي حدود الله، الظلم بالصد عن مساجد الله، الظلم بالافتراء على الله الكذب، الظلم بكتمان شهادة من عند الله. Zote hizi ni suwar dhulm ambazo mwanadamu yuidhulumu nafsi yake kwa kupitia njia hizi. Baada ya hayo tukashika sehemu ya pili ya dhulma, wa huwa al-dhulmu al-waqi'u baina al-ibad, al-dhulmu al-waqi' fima baina al-ibad, wana adam kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe. Tukasema chini ya aina hii ya dhulma ambayo ndiyo hasa iliyokusudiwa na maneno ya Mola Azza wa Jalla, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Chini ya hii aina ya dhulma ndani yake tukapata suwar vile vile sampuli mbalimbali za dhulma. Moja wapo ya kwanza tumezikusanya chini ya anwani ya adh-dhulm fil mal, dhulma ya waja kudhulumiana katika mali. Chini ya kichwa hicho au chini ya anwani hiyo tukaona dhulm inayotokea katika watu kuibiana ardhi, inaitwa ghasb al-ard, dhulma ya kula amwal an-nas bil batil, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kuiba, kufanya ulaghai, kufanya khiana ya amana, kutumia hila ili kuchukua mali ya Muislamu mwenzio, na rishwa, na vile vile arriba inaingia katika sehemu hizi zote za akl amwali nas bil batil. Baada ya hiyo anwani ya kwanza ambayo ni adh-dhulmu fil amwal iliyoko chini ya dhulm baina al-ibad, as-suratu athaniya min suwar adh-dhulm huwa adh-dhulmu al-waqi'u fil usar, dhulma inayotokea ndani ya familia za Kiislamu, ndani ya jamii, familia zetu za Kiislamu, ndani ya majumbani mwetu.
Kuna dhulma ambazo zinatokea sampuli mbalimbali ambazo ndiyo tutazizungumza leo bimashiati llahi ta'ala. Tumalize hapo tuingie adh-dhulm fi al-ummal, dhulma inayofanyiwa wafanyikazi walioajiriwa. Halafu tumalize na dhulmu dhawi almanasibi walwilayat, dhulma inayofanywa na watu walio na madaraka na vyeo na waliobeba mamlaka, wanao wao vile vile dhulma wanazozifanya kwa waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tukianza na hii sura ya kwanza, adh-dhulmu fil usar. Chini ya hapo tunatoa vile vile sura nyingine ndogo ndogo za dhulma ambazo zote ukizikusanya zinaingia chini ya hiyo anwani ya adh-dhulm alwaqi'u fi al-usar al-muslima. Mmoja katika watu ambao wanafanyiwa dhulma kwa wingi katika usra, familia ya Kiislamu na mujtama wa Kiislamu, ni moja katika hawa madhaifu wawili, kama jaa fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu Ibn Majah fi sunanihi bi sanadin sahih, qala alayhi salatu wasalam, Allahumma inni uharriju haqqa ad-dha'ifayn, man huma al-mar'a wal-yatim. Kwa hivyo dhulma inayofanyika katika usra na familia za Kiislamu, anafanyiwa huyu mmoja katika watu hawa wawili walio madhaifu ambao wamekuja katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume ametuhadharisha na Muislamu kuikurubia au kuwadhulumu haki ya hawa madhaifu wawili, haqa adh-dha'ifain, hawa madhaifu wawili, wa huma almar'atu walyatim, mwanamke na yatima. Tukimshika huyu mwanamke sehemu ya kwanza, utaona katika mujtama wa Kiislamu kaifa tudhlam hadhihi almar'a, wa min ahsani turuqi hasri hadhihi almadhalim, njia nzuri ya kuzikusanya hizi dhulma anazofanyiwa mwanamke, huwa hasruha fi marahila mukhtalifa min hadhihi almar'a, لأن هذه المرأة أيها المسلمون تظلم وهي بنت، ثم تظلم زوجة، ثم تظلم أما، ثم تظلم أختا، وهكذا في مراحل عمرها. Mwanamke wa Kiislamu tangu enzi za kale alikuwa anapitia dhulma tofauti tofauti. Alipokuwa akizaliwa anachukuliwa, anazikwa akiwa hai. Ndio maana anasema Mola Azza wa Jalla, wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, fakanat tuqtal wa hiya hayya. Hadha min absha'i anwa'i adh-dhulm alladhi kana yumaras ala al-mar'a fi al-jahiliyya. Lakini ziko baadhi ya dhulma aina zingine ambazo hazikuondoka wakati wa jahiliya, zinaendelea mpaka hivi leo tunapozungumza maneno haya, na yataendelea ila an yasha Allah. Dhulma anayofanyiwa mwanamke wa hiya binti, anapokuwa msichana bado hajaolewa. Baada ya hapo tutazungumza zile dhulma anazofanyiwa mwanamke huyo baada ya kuolewa, wa hiya zauja, wa hakadha. Ukimshika huyu mwanamke katika mujtama wa Kiislamu wa hiya bint, ma hiya suwaru dhulm التي تمارس ضدها؟ النوع الأول أو الصورة الأولى من الظلم هي حرمانها من التعليم الشرعي. Ni huyu mtoto wa kike wa Kiislamu anaponyimwa ilmu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na ilmu ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Leo hii imeenea katika mujtama wa Kiislamu. Ukiangalia huku na kule katika familia zetu, Ndani ya majumba ukifanya tatabu utaona watoto wengi wa Kiislamu wa kike muni'na min dirasati al-ilm shar'i, au annaha bada'at dirasata al-ilm shar'i thumma quti'a anha. Ema utaona kwamba amenyimwa kusomeshwa elimu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yani elimu ya dini yake, ma la yasauha aljahl, hususan yale mambo ambayo huyo mwanamke wa Kiislamu hafai kuwa ni mjinga juu yake. La yanbaghi laha an takuna jahila fi mithli hadhihi al-umur min ad-darurat fi ad-din, min al-aqida wa qira'ati al-Quran wa ahkam as-salah wa ahkam as-siyam wa ahkam at-tahara wal huquq az-zawjiyya wa huquq wa ma yata'allaqu bi tarbiyati al-abna' wa tarbiyati al-usra. Yote hii ni elimu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mtume wake, ambayo mtoto wa kike alikuwa yuwastahili na yuwajibika kuisoma elimu hiyo. Ant ayuha al-ab, wewe baba ambaye ni masul ya huyu mtoto wa kike, wangapi katika hao mababa walioruzukiwa mabanati wamehakikisha kwamba watoto wao wa kike waliowazaa wameipata elimu hiyo? Mtoto wako uliyemzaa wa kike, elimu hii ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mtume wake, sio elimu yote ya dini, hawezi kuipata elimu yote ya dini. Elimu ni bahari pana, la sahila la, lakini ile elimu ambayo ni dharura fi dini. Leo wengi katika watoto wa kike ahkamu tahara hawazijui, ahkamu alhaid ambayo ni mambo yao ya kimaumbile ilikuwa ni wajib, yajib alayhinna taallum hadhihi almasail, hunna fi jahlin anha, hawayajui kabisa. Nahika an huquqi zawj, nahika an kadha, nahika an kadha. Moja katika mashakil ilitokea ya zaujia, bwana mmoja alikuwa nieleza yale yalivyotokea yeye na mkewe. Kamwambia basi mwambie afungue Qur'ani asome sehemu fulani ili asa apate hidayah katika aya hizo za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Akanijibu ananiambia hajui kusoma Qur'an. Ananiambia mke wangu hajui kusoma Qur'an. Na huko alikuwa tayari ashaniambia yufanya kazi, ana degree kutoka University of Nairobi, lakini ananiambia hajui kusoma Qur'an. Hadhihi mas'uliyatu man? Na ukumbuke mtoto huyo wa kike aweza akafa, la shaka atakufa. Na kusudia aweza akafa, yani aweza akafa kabla hajajua kusoma Qur'an. Tamut wa tudfan wa hiya la ta'lam qira'at al-Qur'an. Hadhihi mas'uliyat man? Haya ni katika masala mazito leo yako katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, wakati ambapo leo mujtamaa wa kileo wa Kiislamu, maisha ya kileo vile yanavyopelekwa na a'da'u al-Islam wa a'da'u Allah wa a'da'u hadha ad-din min al-kafara wal yahud wan nasara, wakachukua zile fikra zao al-afkar al-madiyya na wakachukua zile afkar ad-dunyawiyya, fazara'uha fi qulubi al-mu'minin farasakhat fi qulubihim, zikazama ndani ya nyoyo za Kiislamu, moyo za wazazi wa Kiislamu, wakaona kwamba la ilm aham min al-ilm ad-dunyawi. Hii elimu ya dini ya Qur'ani, hadithi, mtoto wa kike akijua asijue yote sawa sawa, haina umuhimu. Lakini asahau kwamba hadha huwa al-fard al-aini alladhi yata'ayyanu ala hadhihi al-mar'a ta'allumuhu. Hii ndio elimu ya fardh ya ain. Akikosa kuisoma mtoto wa Kiislamu, ma hukmuha? Ta'tham, pata madhambi. Yajib wujuban ainiyan, Wakashikilia watu elimu zingine ambazo ima ni fardh kifaya au ni elimu ambayo mtoto wa kike haihitaji. Baba kapoteza mapesa, enda mbio siku na mchana, akopesha huku, aingia katika mabenki, achukua riba, mikopo ya riba, amsomeshe mtoto wake mpaka university, enda akabebe degree. Lakini ukimfungulia Qur'ani, hebu soma sura al-Fatiha, jahila murakkaba, hajui. Mas'uliyatu man hurimat min ta'lim al-ilm shar'i, hurimat. Alaysa hadha bidhulm? Bal huwa ashaddu anwa'i adh-dhulm. Moja katika dhulma ya hali ya juu mzazi humfanyia mtoto wake wa kike dhaifa. Hii elimu shar'i ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla leo imepuzwa, na kama huamini, ingia katika madaris, ingia katika madrasa za Kiislamu, angalia watoto wa kike ni wangapi wanaosoma elimu ya dini. Nenda wewe mwenyewe ukaangalia. Kama wewe waona mimi nazidisha haya maneno yangu, nenda ukafanya hesabu, darasa la 5 wako wangapi, la 6, na kila ukipanda juu hakuna. Ukifika kule thanawia au thanawi watoto wawili, thani thanawi hakuna, thali thanawi hakuna. Wakwenda wapi? Washaolewa au wako university wasoma. Ukimwambia baba, kwambia hana time, yuko college, busy kwa college. طيب، والقرآن والسنة وشريعة الله عز وجل لا يهم. فأعد للسؤال جوابا، andaa jawabu kuanzia sasa. Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hina yasaluk hadhihi amana ja'altuha ala atiqik, alqaytuha ala kanafik, ja'altuha fi mas'uliyatika wa fi hawzik, madha amilta tijahaha. Hii amana nimeitundika juu ya mgongo wako, uliifanya nini amana hii? Atakwenda kushtaki yule mtoto wa kike. Wewe chukulia kwamba ni mambo ya sahali, lakini atakwenda kukusimamishia kesi amama almahkama alilahiyya sahibuha ahkamul hakimin. Enda akamwambie, ya Rab, hadha mana'ani min at-ta'lim shar'i, hadha mana'ani min al-Quran, hadha mana'ani min ta'lim dinik, hadha mana'ani min ta'lim sunnati nabiyyik sallallahu alayhi wasallam. Mtoto yazaliwa mpaka yuwafa jahila, hajui lolote, mpaka absat al-umur ma yataallaqu bi khilqatiha wa ma yataallaqu bi tabi'atiha min ad-dima' wa tahara la ta'lam. Ma'sa hii ndio inaitwa crisis. Ukisikia crisis, hii moja wapo. Ndio maana mpaka utaona leo usar islamia, ndoa za Kiislamu pia hazidumu. Moja katika sababu ni kwamba mtoto wa kike hajui dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ana degree moja, mbili au tatu, ana shahada za UK, shahada za Amerika na nyinginezo, lakini Qur'ani haijui. Ma faida? Tusal amama Allah Azza wa Jalla. Kikubali, kikataa, ukikumbuka, ukisahau, lakini jua una suala ambalo lazima ulijibu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Falmar'a wa hiya bint tudhlam bihadhihi sura alula annaha tuhram wa tumna min ta'lim ad-din wa min ta'lim al-ulum shar'iyya. Leo kwa wingi sana, na wazazi ndio ambao hawana umuhimu kabisa, hawaoni umuhimu kabisa ta'lim albanat. Chukua mtoto wake ndiye kampeleke huko university bara, asoma na wavulana mukhtalit mix, akaa hapa hapa yuko Njoroge, hapa yuko fulani, hapa yuko, kisha wacheka. Ah, wewe songe hapa, songe, mbona hii sikuelewa, hebu nieleze. Amueleza huko, amwekea mkono. Kama nyinyi hamjaona, mimi nishaona.
Mtoto wa kike wetu wa Kiislamu toka hapa kwenda huko ma university, wewe ushakwenda kumwangalia asoma vipi? Hujenda. Pigia simu, waendeleaje na masomo? Naendelea vizuri. Pengine hapo akizungumza na wewe ana jamaa amekaa naye. Nawaambia maneno ambayo nayaona na nishayaona na nayajua, siongezi. Haya ndio mambo alwaqi almu'lim, ukweli wa kutia uchungu, lakini yako nyinyi mkikubali au mkikataa, yako haya nayoyazungumza fil jamiat hizi ambazo tutazijua. Na baba ana pupa kubwa kabisa, lazima mtoto wake, tena inafanywa al-aks, yani leo atakuja mwanamume kumwoa yule mtoto wake wa kike, kama hasomi college au university, asoma madrasa, atolewa. Madrasa si muhimu, lakini kama yuko university au college ya wailak, huruhusiwi kabisa kwamba mtoto yosoma university, hatuwezi kumharibia masomo yake. Haya ndio yanayotokea katika almujtamaat alislamia, ikiweko miongoni mwao huu mujtamaa wetu huu wa Kiislamu tunaoishi sisi. Kama ulikuwa hujui masala haya, hujayasikia, basi leo fungua masikio ujue. Na wengine wanapelekwa ng'ambo, nje ya nchi kabisa, wacha wale wanaopelekwa bara, wengine wanasafirishwa nje ya nchi huko mbali kabisa, yeye peke yake, la mahram laha, la ab wala akh wala zawj, hiya binafsiha. Wa hadha al-ab wa hadha wali al-amr wa hadha al-qa'im ala hadha al-bayt ya'lamu yaqinan wa ya'lamu 'ilma al-jazmi bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam naha 'an dhalik. La tusafiru al-mar'a illa wa ma'aha dhu mahram. La yahillu lilmar'ati tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata layla fi riwaya illa wa ma'aha dhu mahram, la yahillu. Fahurimat. Baada ya kunyimwa elimu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa nini amenyimwa? Kwa sababu elimu hii nyingine imeonekana ina umuhimu mkubwa kwa watu leo. Baba aona mtoto wake akishafanya hayo, akishasoma hayo mambo, huwa ametimiza wajibu wake. Wala sisemi maneno haya kuonesha kwamba zile elimu zingine hatuzihitaji, kalla, zinahitajiwa. Lakini awalan fiqhu alawlawiyat, kwanza kabisa ni hii, li'annahu huwa al-asas, li'annahu huwa al-umda, li'annahu huwa al-mabda alladhi yaqumu alayhi al-bayt wa yaqumu alayhi baqiyatu al-usus. Shasimama ile asas, halafu zinakuja elimu nyingine. Mtoto anataka kwenda kusomea ualimu, leo hakuna walimu wa Kiislamu. Nyinyi mnajua hayo au hamuyajui? Hamuyajui. Leo hakuna walimu wa Kiislamu hapa katika mji huu tunaoishi sisi. Watoto wetu wa Kiislamu wanasoma mpaka katika ma university, somo linaitwa IRE, Islamic Religious Education. Mtoto leo yuko katika university anasoma IRE, anafanya Bachelor of Education IRE na Kiswahili. Mnamjua nani anayemsomesha tauhid? Hamumjui. Mnamjua nani anayemsomesha fiqhi? Hamumjui. Si Muislamu. Kafir amsomesha tauhid, aingia klasini asomesha tauhid. Asema today we are going to learn tauhid, wa huwa kafir, yushriku billahi azza wa jalla laylan wa nahara. Ndio wasomesha watoto wetu tauhid. Anataka kuhakikisha maneno haya akaingia katika hizi university zetu, hizi zetu. Sina haja kutaja majina yao. Nenda ukaingie, mtoto yote anayesoma IRE kamuulize nani akusomesha IRE?
Nani akusomesha fiqh? Nani akusomesha tauhid? Hakuna mwalimu wa Kiislamu. Kwa hivyo ziko hiraf, ziko mihan ambazo watoto wetu wa Kiislamu hususan wa kike watakiwa waingie katika mihna kama hizo, tadris, vile vile mihna ya tib, ya udaktari, hususan gynecology, elimu ya uzalishaji. Leo maa al-asa, maa kulli al-huzn wa maa kulli asaf, wanaoitawala elimu hii ni wanaume. Tena yazdadu al-amru su'an wa alaman, kwamba hawa wanaume ni wakafiri, ndio ma specialist wa gynecology. Sijui yule mwanamume yuaridhia vipi, amchukue mtoto wake aende akampe mwanamume amzalishe, tena kafiri, hajui aura, hajui dini, hajui sheria. Wa anta fil kharij, tena uruhusiwi kusimama pale. Mzee subiri nje, nguo pale, mwangalie mkeo afanye mambo yake pale, azalishe. Rajul. Tayib, aina nisa? Sasa iko haja kubwa, la shaka, elimu kama hii kwa watoto wa kike qad yatahawalu min fardhin kifai ila fardhin aini liwujubihi wa lidaruratihi fi almujtama. Darura, li'annahu bifaqdanihi yatarattabu fi aljama'ati alislamiyya alfasad. Ikikosekaniwa elimu kama hii inaenea fasad katika mujtama wa Kiislamu. Kuna ufisadi zaidi ya mwanamume kutia mikono yake katika tupo ya mkeo. Iko ufisadi zaidi ya hiyo? Wengi. Nenda katika mustashfayat, kaulize specialist wa kuzalisha nani, waambiwe fulani fulani fulani. Hakuna mwanamke, hakuna. Mkeo waje pale azalishwe, wewe waje mpokea mtoto una raha kabisa, hujui kumpita nini, wal iyadhu billah. Iko haja. Kwa hivyo iko hiraf, ziko mihan ambazo yajib ala albint wa taliba almuslima an tata'allamaha wujuban, lakini baada iqamati alasas, baada ya kusimamisha asas, baada ya kusimamisha foundation ilmu ya dini. Hakuna faida mtoto wa kike anasoma medicine, amesoma kadhaa, amesoma, lakini hana dini, hamjui Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wala mtume wake. Ametoka hapo amefanyiwa brainwash, amefanyiwa ghasil mukh. Na ndio maana unaona qiwama fi albayt tatahawal min ar-rajul ila al-mar'a, lana rajul jahil, ar-rajul jahil. Kwa hivyo hii ni moja katika sura min as-suwar allati tudhlam min khilaliha البنت المسلمة أو البنت في الأسرة الإسلامية، حرمانها من العلم الشرعي. Baada ya ilmu shar'i tunakuja katika hizi elimu zingine ambazo mujtamaa wa Kiislamu leo zinahitajia kwa wingi, hususan narudia mara ya pili, ilmu ya ualimu. Hakuna Waislamu wanaoitaka elimu hiyo, si wa kiume wala si wa kike. Leo watoto wetu wengi au karibu wote wanaosomeshwa katika maskuli wanasomeshwa na nani? Ghairu muslimin. Kweli au si kweli? Ghairu muslimin. Huwa alladhi yuallimu ibnak. Wewe una hakika gani amsomesha science peke yake? Una hakika gani amsomesha geography peke yake? Una hakika gani yasomesha zile peke yake? Min ghairi an yadussa fi ta'limihi dasais. Wanatia sumu. Wal qisas fi hadhihi mashhura. Kuna visa ambavyo ni mashhur hapa katika mji wetu. Lau kama wakati ungetoshea ningewaelezea baadhi ya visa hivi, na mengine nafikiri mshayaona hapa katika skuli miezi iliyopita. Skuli hii iko hapa inaitwaje ile Al-Farsi, mwanamke wanasomesha science, si wa Kiislamu, kamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamtia aibu, kamkosea heshima kabisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wakapiga kelele, wakafanya ghira, wakawa na hamas. Lakini Suala ambalo bado halijajibiwa ni je, mshatatua tatizo? Hamjatatua tatizo. Kitu mlichokifanya mumeonyesha ghaira juu ya dini yenu, wa hadha matlub la shak. Muislamu atakiwa awe na ghira ala dini, yaghar, la yaskut عندما تنتهك حرمات الله. لكن السؤال الأهم من هذا، ماذا فعلتم أو ماذا تفعلون أيها المسلمون لحل هذه المشكلة؟ Kutatua tatizo hilo mumefanya nini? Kwa sababu kila kukicha walimu hao wanazidi ndani ya maskuli yetu, bali kuna skuli zingine walimu wote ghairu muslimin wote. Tena ajabu, unaweza kuona skuli yenyewe ni ya Kiislamu, yaitwa integrated, na walimu karibu wote ni makafiri ndani wasomesha. Tayib, wewe integrated. Masala mazito yako ndani ya mujtama huu wa Kiislamu wetu. Naishu fi waqi'in alim, tuishi katika reality ambayo inaumiza. Watu wengi maneno haya hawapendi kuyasikia, lakini lazima yazungumzwe ili Waislamu wazindukane, wakae chini watafute hulul. Ma hiya alhulul? Moja katika hulul, Waislamu waelezwe umuhimu wa watoto wa Kiislamu kuwa wao ni walimu. 90% ya watoto wanaosoma katika maskuli yetu ni watoto wetu wa Kiislamu. Vipi unamtukua unampa mtoto wako kafir yajlisu amama 8 saat fi al-yawm, 5 ayyam au 6 ayyam fi al-usbu'? Madha baqi? Umebakia nini? Masaa 8 au 9 amekaa amama ghair muslim fi 6 ayyam fi al-usbu'. Na wengine wanaletwa paka nyumbani wasomesha tuition paka ndani ya nyumba. Zimbakia siku Jumapili peke yake, Jumamosi pia ishachukuliwa na aadau ulislam kwa jina la kusomesha skuli. Hila na kaid na makr. Ukitaka kujua kwamba hiyo ni makr, jiulize kwa nini zamani ilikuwa hakuna Jumamosi na watu walipita ama hawakupita, walikuwa madaktari hawakuwa madaktari, walikuwa mainjinia hawakuwa mainjinia. Yule injinia yuko wapi? Yule pale injinia. Ulisoma hapa Kenya Sheikh, sio? Kulikuwa na Jumamosi? Kuna Jumamosi. Huyu injinia rafiki yangu hapa. Injinia. Kuna madaktari hapa na kuna Jumamosi. Juzi juzi kaja. Ni makr na kait. طيب ماذا بقي يوم الأحد؟ Ile يوم الأحد iliyobakia aletwa yule mwalimu yule ghair muslim kule school nyumbani tusha. Limadha? Sema mtoto wangu hajui mathematics. Suala ambalo tunafaa tujiulize, fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi Waislamu? Hili jahazi la umma wa Kiislamu mnalipeleka wapi? Kwa sababu kule linakokwenda linakwenda kuzama. Nyinyi mnaona linaolea juu ya bahari. Naam, linaolea juu ya bahari, lakini kule linakokwenda Allahu musta'an, kwa sababu jil zinazokuja ziko katika hatari. Kwa hivyo hii ni sura ula ayuha almuslimun min suwari dhulm almar'a wa hiya bint. الصورة الثانية، sura ya pili min dhulm almar'ati wa hiya bint, huwa 'adluha 'an zawaj. 'Adluha 'an zawaj. Al-'adl بالعين والضاد واللام في اللغة العربية بمعنى التضييق، lakini tutumia neno 'adl لأنها هي اللفظة الواردة في القرآن. قول الله عز وجل في سورة البقرة: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Hii ni aina ya pili ya dhulma anayofanyiwa mtoto wa kike, wa hiya bint. Al-'adl.
Na maana ya adl imma at-tadyiq wa imma al-man', ni kuzuia na kunyima, ndio maana ya adl. Kwa hivyo adlu albint an zawaj ni kumnyima mtoto wa kike na kutolewa. Hii ni aina nyingine ya dhulma inafanyika ndani ya familia za Kiislamu. Wanaofanya hayo ni auliyaul umur, baba, ndugu na wengineo, ammi, wale waliowakilishwa, waliobeba masulia ya yule mtoto wa kike ikiwa baba hayupo. Anasema Mola Azza wa Jalla fi hadhihi al-aya, wa idha talaqtumun nisa, na mnapowapa talaka wanawake, fabalaghna ajalahun, wakakamilisha ida yao, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun, msiwazuie kurudi kuolewa na wale waume waliowacha. Idha taradau bainahum bilma'ruf, maadamu wao wote wawili wameridhia kuoa na kuolewa, yani iko ijab na qabul min at-tarafain. هذه الآية كما يقول علماء التفسير نزلت في معقل ابن يسار. Huyo sahaba jina lake anaitwa Ma'qil ibn Yasar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, li'annahu adala ukhtahu, dadake aliolewa akawachwa. Alipowachwa akakaa mpaka eda ikamalizika. Kile kipindi cha kukaa eda, yule mwanamke bado ni mkeo. Nasema maneno haya sababu wanaume wengi hawajui. Wanaume wengi hawajui maneno haya. Wanadhani akishatoa talaka, akishamwambia mwanamke anti taliq, ashamwacha kwisha, si mke wake tena. La, hadha khata ya ikhwan, bado ni mkeo ila an takmila al-idda, mpaka kamilisha idda. Fa idha i'taddat wa balaghat ajalaha min al-idda fa hinaidhin takhruju min ismatik, hapo ndio yatoka katika isma yako, si mkeo tena. Kwa hivyo umemwacha mkeo, tamam, chamwambia anti taliq. Kuanzia wakati huo ulipomwambia anti taliq, ta'tad, yani tadkhulu fi idda. Kam muddatuha? Ida ni miezi mingapi? Miezi mingapi ida ya kuachwa? Minne. Haya, kauli ya kwanza. Kauli ya pili mitatu. Kauli ya pili. Kauli ya tatu tahara tatu. Na amesema tahara tatu. Haya, asante. Na kauli ya nne imebakia kauli moja. Naam, amin. Haidh tatu. Tayeb. Aljawabu sahih ya ikhwan ni tahara tatu au haidh tatu. Hii miezi minne hakuna au miezi mitatu hakuna. Nimetaja maneno haya kwa sababu vile vile imeenea kwa Waislamu kwamba idda almutallaqa 3 ashhur. Hadha khata ya ikhwan. Waislamu wengi na wanawake wengi vile vile ahesabu miezi mitatu, tena kwa kalenda ya kikafiri, January, February, March. Ikimalizika March mimi nishamaliza ida. صح ولا غير صح يا اخوان؟ صح. هذا هو الواقع في المجتمع، وهو خطأ فاحش، مخالفة للآية القرآنية. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ففسر القروء وهو جمع قرء إما بطهر وإما بحيض، كلاهما صحيح، لأن لفظ قرء في اللغة العربية من الألفاظ المشتركة في المعنى. Kwa hivyo wako wanazuoni waliosema ni haidh tatu na wale waliosema ni tahara tatu, yani yuingia katika tahara amalize aingie haidh, aingie tahara nyingine, amalize aingie haidh, aingie tahara nyingine, akimaliza ndio amemaliza idda. Ukisema ni haidh, haidh ya kwanza, ya pili, akimaliza haidh ya tatu akitahirika ndio amemaliza idda. Kwa hivyo hakuna masala ya miezi mitatu. Miezi mitatu ni eda ya yule mwanamke ambaye ema hana damu ya mwezi au alikuwa na damu ya mwezi kakatika kwa sababu ya umri, amefika umri ambao hapati tena damu yake ya mwezi, Mwanamke akifika mara nyingi umri wa miaka 48, 9, 50 kuendelea, hana tena damu alhaid. Sasa wanawake sampuli hii ndio wanachukua eda miezi mingapi? Wakiwachwa anakaa eda miezi mitatu, lakini miezi mitatu shuhur qamariya walaysa shuhur kufriya shamsiya. Wazi ya ikhwan? Kwa hivyo anahesabu akiwachwa mwezi huu anahesabu Shaaban, Ramadhan, Shawwal. Kimalizika Shawwal takhruj min al-idda. Lakini sio mwezi gani huu wa nne. Sitaki kutaja yale majina sababu yale majina ni majina ya miungu wa Kiroma. January, February, March ni majina ya miungu ya Kiroma. Nafikiri wajua hiyo ustadh. Haya, majina ya miungu ya Kiroma, January mpaka June. June ni malkia wa Kiroma. Halafu inayofuata ni mungu wa Kiroma mpaka August. August ni mfalme wa Kiroma, Augustus. Kwa hivyo unapotaja majina haya kwa lugha nyingine unafanya nini? Nafikiri mshaelewa. Tayeb. Haya. Siku nyingine kijana mmoja akaniuliza, sasa sisi tuko Kenya hapa na hii ndio miezi inayotumika, tufanye nini? Adhaf al-iman, labda utumie miezi haya kwa namba. Useme mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, itakuwa bora kuliko kutaja yale majina. Majina ni majina ya miungu wa Kiroma. Nenda ukasome katika internet utaona January, February, March, hawa ni miungu ya Kiroma. Ali Harumia, Alihatur Rum. Tayeb. Fa ile miezi mitatu aya yake ni sura At-Talaq, wallai yaisna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallai lam yahid. Tayeb. Hii ya pili tumesema huwa adluha an nikah. Kwa hivyo Ma'qil ibn Yasar alipoachwa dadake akamaliza idda thalathatu athar au thalathatu hiyad, fakharaja min al-idda, akaja yule aliyemwacha akataka kumuoa dadake, famana'ahu, kamzuia, bi hakuna, wewe ushamwacha kwisha. Hiyo yatokea au haitokei? Yatokea. Akafanya hasira, wale watu wa mke wanafanya hasira, inatokea kibinadamu, waambiwa ushamwacha mbasi, hakuna tena. Lakini yaruhusiwa, hakuna tena. Wewe ulimwacha, nini maana yake umwacha? Sio mtaki, basi hakuna tena. Ukifanya namna hiyo una khalif amri na maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun idha taradaw bainahum bil ma'ruf. Maadamu mwanamke yuwataka na yule amekubali kumwoa, yamtaka tena kumrudia, wewe usiingie katikati kuwazuia. Iliposhuka aya hii, Ma'qil ibn Yasar akamuoza yule aliyemwacha dadake. Kwa hivyo hii adl inatokea kwa mwanamke kwa sura nyingine anapokuwa binti. Kwa hivyo baba anakaa juu ya mtoto wake wa kike, hataki aolewe. Mmoja katika sababu kwa nini hataki aolewe, hizo familia nyinyi mnazijua baadhi yake. Moja katika sababu katika ile kuuliza uliza, nikaambiwa kwa sababu yule baba yuwafaidika na mshahara wa mtoto wake wa kike. Nikajibiwa namna hiyo. Pauliza masabab, sababu haikusema waziwazi, lakini sababu iliyojitokeza ni kwamba baba anafanya nini? Yastafid waraa hadhihi albint, yastafid min ratibiha wa yastafid min amwaliha. Sasa aogopa akishaolewa shakatika, mume atazichukua. Sasa anayekuja hakuna, anayekuja mtoto yuwasoma, anayekuja apawa udhuru ambao au apawa sharti ambayo hawezi kuitekeleza, mahari pele kwa juu kabisa, ajua huyu hawezi kurudi tena mara ya pili, au tutakujibu alafu ajibiwi tena. Nafikiri wao ushaelewa usipojibiwa tena. Tayib, hii min al-adl ya ikhwan, hadha dhulm lilmar'a. Dada mmoja katika nchi za Kiislamu Madada watano baba yao aliyofanyia namna hii, kawasomesha ma university, wakapata makazi, wakawa wanafanya kazi, wamletea yeye pesa, au na raha kabisa. Kila mwisho wa mwezi huyu waja yuampa, huyu waja yuampa, namna hii. Watu wanakuja, yuriduna alhubba alhalal, yuriduna almar'a as-salihah, yuriduna iqama usra islamiyya wa insha bait muslim, wa yarfudhu al-ab, yarfudh. Mpaka watoto wa kike ta'anna fi sin, wakazeeka, wakaingia katika, wakaanza kukurubia miaka 35 kuendelea. Mzee ashakuwa mkongwe, mzee kabisa, lakini bado amri ameshika. Watu wamekuja kuzungumza naye, hasikii lugha ya mtu yoyote. Mtoto wa kike watano, siku ya kufa wakamsimamia namna hii, wakamwambia baba yao, kesi yetu sisi na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama ulivyotunyima haki yetu, kama ulivyotunyima yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mtoto wa kike kuwa nayo, na sisi hatukuachi mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wewe kufa leo, lakini hatukusamehe, hatukusamehe. Yakawa haya maneno ya mwisho ameyasikia huyu baba kabla an yufariqa alhaya, roho inatoka, anaambiwa maneno haya ya mwisho. Aambiwaje na watoto wa kike? Hatukusamehe kwa sababu ya dhulma uliotufanyia. Na wako wazazi leo wanafanya dhulma kama hizi, wako wengi. Na wengine hoja yao wasema lazima afanye kazi, aniletee pesa, aniregeshee ile mali niliyomsomesha nayo. Wengine wanasema namna hiyo, ile mali yote niliyomsomesha nayo airudishe. Mtoto wa kike anayekuja rudi, anayekuja hakuna, anayekuja yuwasoma namna hii miaka 5, 6, 7, 10, ashahesabu na wala harudi tena kuolewa. وهذا من أعظم الظلم على المرأة المسلمة وهي بنت. الصورة الثالثة من صور الظلم على البنت المسلمة أو على المرأة وهي بنت هو تزويجها من غير كفء لها. تزويجها من غير كفء لها, ni mtoto wa kike kuozwa mume asiyefaa, mume ambaye hastahili huyo mtoto wa kike kuolewa naye. Na mara nyingi baba huwa yajua, lakini liaghrad ukhra, lahu maarib ukhra, lahu ahdaf dunyawiyya madiya, ana maslaha juu ya yule aliyekuja, imma annahu min ailatin ghaniyya au annahu sahibu mansab au annahu sahibu jah au annahu sahibu nasab wama ila dhalik. Na mansib, ana jah, ana nasaba, ana mali, ghani, thari. Sasa yule baba yuaghurika na ile mali, yuwasahau kuna masala ambayo yanaitwa katika dini ya Kiislamu al-kafaa azawjiyya. Nini kafaa zawjiyya? Yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi الحديث الذي أخرجه الإمام الترمذي في سننه بسند حسن عن أبي حاتم الرازي قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فأنكحوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. قال صحابة: يا رسول الله، وإن كان فيه؟ قال: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه. الحديث. قال الصحابة: يا رسول الله، وإن كان فيه؟ قال: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه. كم مرة؟ 3 مرات. أما صحابة wanamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa in kana fihi? Majibu ni hayo hayo.
Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, alkafaa fi ad-din wal khuluq, hadhihi alkafaatu al'uzma alladhi yanbaghi lilab an yanzura ilayha. Lakini hizi kafaa mbili leo katika mujtamaat islamia zimetupiliwa mbali, wazazi hawazitaki. Hakuna dini, haangaliwi khuluq. Ma alladhi yunzar? Yunzar ila ar-ratib, yunzar ila al-amal, yunzar ila al-jah, yunzar ila an-nasab, yunzar ila al-ghina. Kam miqdaru amwalihi, kam yamlik, aina ya'mal, wa hakadha. Natija yake ni kwamba mtoto wa kike wako unamdhulumu. Kaifa tadhlimuha? Tuzawijuha ila man la yastahiqu zawajuha minha, la yastahiq. الرجل شارب خمر سكران في الليل والنهار، يتعاطى المخدرات، لا يصلي، قاطع رحمه، لا يطيع أباه ولا أمه، سيء الخلق، بذيء اللسان، وهكذا. وأنت تعلم أيها الأب، وأنت تعلم أيها الأب، unamdhulumu mtoto wako dhulma kubwa kabisa. Tena baada ya siku ya kwanza au ya pili kuolewa, anapokushtakia wamwambia subiri, haina neno, lazima uwe na subra. Subra gani? Warajul sakran, ayu sabr? Warajul muhashish, ayu sabr? Warajul aqluhu mukhaddar. Subra inatoka wapi? Hakuna subra. Mwanamume aingia nyumbani mlevi, akifika nyumbani kitanda kimetandikwa vizuri, atapika juu ya kitanda, juu ya kitanda namna hii. Halafu wewe mwambia mtoto wako subiri, asubiri nini? Masabr huna, aina sabr? Tasbir ala sukr, tasbir ala rajulin la yusalli, hukmuhu kafir fi ad-din. Sasa wengi katika wazazi wanaghurika, lakini hayatu salaf salih rahmatullahi ta'ala alayhim ما كانت هذه الأموال تغرهم، وهذه الدنيا ما كانت تساوي شيئا عندهم أبدا. Dunia hii ilikuwa haina qima yote kwao. Sa'id ibn al-Musayyib min fuqaha wa ulama at-tabi'in rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, lahu bint, yati as-sultan Abd al-Malik ibn Marwan yuridu an yakhtuba ibnatahu min waladihi, mtaka mtoto wake amposee mtoto wake wa kiume. Yakhtub hadhihi albint bint Sa'id liman? Libnihi alwalid. Kamfuata Sa'id, ambia tukuja na habari nzuri. Haya, ma huwa alkhabaru sar? Nurid ibnatak. Liman? Lilwalid. Faqala Sa'id ibn al-Musayyib بكلمة واحدة: لا، ما في. عجب يا إخوان، ولد من؟ سلطان. من وليد؟ ولي عهد، crown prince. Aambiwa la. Man alladhi yujibu la? Sa'id ibn Musayyib. Faqala la uzawijuha lirajulin yusmi'uha alqana, la uzawijuha lirajulin yusmi'uha alqana. Farafad Aba Sa'id ibn Musayyib rahmatullahi ta'ala alayhi, ma agharrathu al-amwal wama agharrathu al-jah wama agharrathu as-sultan abada. Hakughuriwa na amwal wala jah wala sultan wala nasab wala hukum abada. Man waqa'a nasibu zawaj ala hadhihi albint. Hadhi ya kumuoa mtoto wake huyu Sa'id ibn Musayyab waqa'a litilmidhi, mwanafunzi wake. Baadhi ya masiku alikuwa hayupo katika jalsa yake ya kielimu. Baada ya masiku akazuka, aina kunti? Amwambia imraati au zawjati tawaffat, alifariki. Ikawa anashughulika katika dafniha wa tashyi'iha wa dafniha. Akamwambia afala akhbartana hatta nusharikuk, mbona hukutueleza na sisi tuje tushirikiane na wewe kwenda kumzika na kufanya matayarisho ya janaza. Akamjibu mwalimu wake Said akamwambia sikupenda kukutabisha. Faqala lahu Said alaka raghba fi zawaj uzawijuk, unayo raghba ya kuoa? Akamwambia waman alladhi yuzawijuni ya ustadh au ya ustadhi au ya shaykhi, man alladhi yuzawijuni ala faqr, nani atakayenioza na ufakiri huu, sina kitu. Akamwambia ana uzawijuk. Siku hiyo hiyo kharaj ila ibnatihi wasta'dhanaha wastamaraha thumma ba'da dhalik jahazaha, kamtayarisha. Usiku huo huo ukawa lailatu zafaf, wa fi nafsi al-layla zuffat ila zawjiha. Intaha bikulli basata. Fatazawajaha tilmidh wa talib li Sa'id ibn al-Musayyib, ma yamliku shay'an, ma yamliku shay'an. Kwa kinyume na leo tunavyodhulumu watoto wetu wa kike, mzazi akaangalia mambo ya kilimwengu akasahau haya mambo mawili aliyoweka Mtume alayhi salatu wasalam, tardhauna dina wa tardhauna khuluqa. Haiangaliwi, tupilia mbali, haiangaliwi tena katika mujtamaa wa Kiislamu. Na siku yalipotupa haya mambo mawili, madha hadath? Takum fil ardi fasad, fitna wa fasadun kabir. Iko fitna au hakuna fitna kubwa? Na fasad iko au hakuna fasad kubwa? Fasad kubwa kabisa, kwa sababu yule ambaye utakayemregesha sahibu din wa sahibu khuluq, ema mtoto wako akae bila kuolewa au umweze yule asiyefaa. Fasad wa fitna. Idhan hadha aidan hadhihi min suwar dhulm almar'a almuslima fi al-usra wa hiya bint. Sura nyingine min suwar dhulm almar'a almuslima wa hiya bint huwa tafdilu الذكور عليها وعدم العدل لها. تفضيل الذكور عليها ni kuwafadhilisha watoto wa kiume juu ya mtoto huyo wa kike. Hii ni sura nyingine ya dhulma anayofanyiwa mtoto wa kike wa Kiislamu ndani ya familia za Kiislamu. Ant ayuha al-ab, kuwa na tahadhar kubwa ya masala haya, na wazazi wengi wengi sana wanaelemea kwa watoto wa kiume. Yule mtoto wa kike hana haja naye, wala hamuulizi wala hashughuliki naye, yahtam bihadha dhakar, kwa sababu ya zile zile fikra za kidunia, fikra za kilimwengu, kwamba huyu mtoto wa kiume ndiye atakayekuwa, atakuwa, atapata kazi, halafu ataniangalia, ndiye atakayenisimamia mimi. Fikra za kilimwengu ikamfanya, ikampelekea mpaka akakosa uadilifu baina ya watoto wake, akawafadhilisha watoto wa kiume juu ya watoto wa kike. Asema hawa watoto wa kike sio watoto wangu. Mama moja wakati wa zamani alikuwa akizaa mtoto wa kike, kila akizaa za mtoto wa kike, kila akizaa za mtoto wa kike, mpaka mume wake akakasirika, kwa sababu alikuwa anataka watoto wa kiume. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Taki mtoto wa kike. Alipoona mtoto wa kike watatu, wa nne, wa tano, wa sita, kulluhum inath, madha faal? Kharaja min albayt, akatoka nyumbani, akamwambia mke wake, wewe nuksi, Kila ukizaa mtoto wa kike, kila ukizaa mtoto wa kike, sina haja tena kukaa nyumbani hapo. Kwa hivyo nitakuwa nakaa napita pita hivi siku moja moja tu napita. Wewe nuksi. Mwanamke akawa na huzuni kabisa. Akawa na huzuni. Akawa na watoto wake wa kike, akawatungia nyimbo, akawa awaimbia wimbo. Wimbo wasemaje? Wasema mali abi Hamzata la yatina yuqimu fil baiti alladhi yalina ghadbana an la nalida albanina wallahi ma dhaka fi aidina wama manahnahu faqad u'tina. Mume wake aitwa Abu Hamza. La yatina yuqimu fil baiti alladhi yalina ghadban. Leesh ghadban? An la nalida albanina wallahi ma dhaka fi aidina. Hayo ya sisi kuzaa watoto wa kiume tuwamiliki sisi katika mikono yetu. Ma dhaka fi aidina wama manahnah faqad u'tina. Wale tuliowazaa ndio zawadi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Shukuru Mola Azza wa Jalla kwamba amekupa watoto wa kike. Kuna wengine ambao hata huyo mtoto wa kike. Naam ikhwan, sura al-khamisa, sura ya tano au sampuli nyingine ya tano ambayo mtoto wa kike anadhulumiwa nayo katika usra alislamia, wa hiya binti, dhulmuha fil mirath, kudhulumiwa mtoto wa kike katika mirath. Wengi katika watoto wa kike wanapunjwa mirathi yao, wananyimwa katika mirathi mara nyingi na wale ndugu watoto wa kiume wanaorithi ile mali, au na wale waliorithi ile mali baada ya baba kuondoka, wanadhulumiwa mtoto wa kike kwa sababu ya udhaifu wake. Haqa adh-dhaifain, moja katika watu madhaifu baina al-yatimi wal mar'a ahaduhuma hadhihi al-mar'a. Kwa hivyo anadhulumiwa bisababi dha'fiha, kwa sababu kwamba hana nguvu, hawezi kuitetea haki yake, adhulumiwa katika mirathi. Na hii inatokea vile vile kwa wingi katika mujtamaat islamia. Mtoto wa kike, wale watoto wa kiume kwa sababu wana nguvu, ndio wanaojua sheria, ndio wanaokwenda makotini, ndio walio na makaratasi za kusaini, na ndio wanaokwenda kwa mawakili. Mtoto wa kike hayajui hayo. Kwa hivyo akitahamaka namna hii, ambiwa wewe urithi wako hii, shika. Akihesabu hivi pesa kidogo, inkuaje, kwisha chagawanya. Dhulimat fi mirathiha, nafanyiwa sana mtoto wa kike wanafanyiwa ndani ya mujtamaat za Kiislamu. Kwa hivyo hadhihi khams suwar ayuha alikhwa min suwari dhulm almar'a fi bait almuslim wa hiya bint. Na moja katika dhulma vile vile tumezitaja hii haya masala ya alhiba wal ataya. Kuna kuwa na masala mengi hapa kwa watoto, kwa watu walio na watoto. Masala ambayo ni muhimu tutanabah nayo ni kwamba kuna masala mawili. Masala ya kwanza inaitwa ataya wal hiba, masala ya pili inaitwa almirath. Hukmu alhiba ghair hukmu almirath katika fiqh ya Kiislamu. Hiba na atiya kwa watoto wako haigawanywi vile unavyogawanya mirathi. Kwa hivyo uwe mwangalifu. Uwe mwangalifu. Alhiba tuqsam bi asawiya kama jaa fi hadith wa huwa mukhtalaf fi isnadihi, sawu fi auladikum fi al-atiyya au sawu baina auladikum fi al-atiyya. هذا الحديث مختلف في إسناده. الحافظ ابن حجر العسقلاني يحسنه في الفتح الباري، وكذلك الإمام الصنعاني حسن هذا الحديث، وبعض العلماء يضعفه من أمثال الألباني. عند الألباني هذا الحديث ضعيف، لكن عند غيره كالحافظ ابن حجر والصنعاني هو حسن. لكن مهما يكون يا إخوان، هي قاعدة عند العلماء، علماء الفقه، kwamba atiya walhiba yusawa fiha baina alawlad. Unapotoa zawadi na hiba, mtoto wa kike na wa kiume anachukua sawa sawa. Wazi? Tamam ya ikhwan. Kwa hivyo unapokwenda dukani, ukitoka hapa unaenda dukani, Umezoea kununua zawadi kwa watoto wako. Zawadi nini? Peremende au zile chocolate. Nunua sawa sawa, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, huyu mpe moja na huyu mpe moja, huyu peremende mbili, huyu peremende mbili, bitaswiya. Hadi fi alhiba wal ataya. Tamam. Amma fi almirath faqad tawalla tawzi' dhalika alquran. Tawalla tawzi' الميراث القرآن الكريم للذكر مثل حظ الأنثيين، والحكمة معروفة. حكمة هي تفاضل الذكر على الأنثى في الميراث معروفة، ذكرها علماء تفسير. أما في باب الهبة والعطايا فأصلها التسوية. Kwa hivyo usije ukachanganya hii na hii, ukaenda ukachukua mbili ukampa mtoto wako wa kiume na yule wa kike ukampa moja fil hiba wal atiya. La, hadha yakhtalif an hadha. Haya masala muhimu tumependa yawe wazi. Vile vile kuna masala mengine muhimu inatokea wakati wa harusi. Inatokea wakati wa harusi. Wazazi wafaa wawe waangalifu katika masala ya hiba. Mara nyingi wakati wa harusi, nyumba ya Kiislamu ikiwa kuna mtoto wa kike anaolewa, ilivyozoeleka leo katika maisha ya kisasa, mama humzawadia mtoto wake wa kike, humpa zawadi nyingi. Katika zawadi nyingi anayompa, humpa mikufu na dhahabu na mambo mengine. Nafikiri mnayajua haya. Ile inaitwa hiba na atiya. Sasa hapa kuna suala zito ambalo baadhi ya muslimin walillahi alhamd wanataka kuwa waangalifu. Je, inafaa hii au haifai? Kwamba yule mama ampe mtoto wake wa kike anayeolewa peke yake, ampe dhahabu, ampe mikufu na mabangili kwa sababu yaolewa, na wale wengine hawana kitu. Hal hadha min al-adl au laysa bi'adl? Haya masala mazito. Lakini huna yaqulu al-ulama fi hadha al-bab yuraa al-maslaha, inaangaliwa maslaha katika masala haya, lakini anafanya namna hiyo mzazi bil ma'ruf. Inafaa kumpa yule mtoto wa kike, kumzawadia dhahabu au kumpa, lakini sio kwa njia ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, itatoka katika itar al-ma'ruf, itoke katika itar ya al-ma'ruf. Kwa hivyo nampa kidogo. Kama utampa nyingi, basi itaingia hiyo katika masala ya atiya na hiba, itabidi uwafanyie sawa sawa na wale wengine. Wazi ya ikhwan? Haya masala muhimu nimependa kuyataja hapa kwa sababu nimewahi kuuliza baadhi ya masiku yaliyopita. Je, mzazi ambaye anapomzawadia mtoto wake wa kike anayeolewa, je, inaingia hii taswiya vile vile katika al-atiya wal hiba am la? Aljawab yajuz atafadhul huna bi shay'in qalil, kwa sababu hapa kumetokea dharura ya zawaji, lakini isipite itaru al-ma'ruf. Ikipita itaru al-ma'ruf ile inayojulikana, basi itakuwa ni huna khilaf al-asl, wal asl huna hadithu man? Hadith an-Nu'man ibn Bashir fi sahih al-Bukhari, qala alayhi salatu wasalam, ana halta libaqiyati awladik mithla ma nahalta lihadha? Qala la. Qala la tushhidni ala jawr. Hadith al-Bukhari. Hii ndio asl. Hadithi hii ndio msingi wa babu al-atiya fi al-awlad, kwamba wewe mzazi unapotoa zawadi kwa watoto wako uwazawadie wote bil ma'ruf, wote sawa sawa. Kwa hadithi ya Nu'man, Mtume akamwambia Nu'man bin Bashir, na hawa watoto wengine umewapa vile vile kama ulivyompa huyo Nu'man? Akasema la. Bashir qala la. Qala fala tushhidni ala jawr, usinishuhudishe mimi juu ya dhulma, kwa sababu wewe umefanya dhulma. Lazima na hawa watoto wengine vile vile uwape zawadi kama ulipompa huyu. Leo inafanyika mambo haya ayuha alikhwa, mambo ambayo sisi tunaweza kuyachukulia ni sahali, lakini baba anaweza kuyafanya ima kwa kujua au kwa kutojua. Mzazi anaweza kuyafanya, mama au baba, akamfadhilisha mtoto juu ya mwingine. Wa hadha la yajuz, hadha la yajuz. Kwa hivyo hizi ni sura tano zinazoingia katika dhulm almar'ati almuslima wa hiya bint. Tunashika upande wa pili, dhulmu almar'ati almuslima fi alusra wa hiya zawja, akiwa ni mke. Sasa tunaingia mtoto wa kike ashaolewa, Anapoolewa bado dhulma inaendelea. Kwa hivyo alidhulumiwa alipokuwa mtoto wa kike, wa hiya dhaifa tudhlam min qibali al-ab au min qibali wali amriha, imma akh au am au ayyan kan, yuhrimuha min at-ta'lim wa yamna'uha min kadha wa yamna'uha min kadha wa min an-nikah wa min tazwijiha min al-kufr as-salih wa ma ila dhalika min al-madhalim. Dhulma ishakwisha baada ya kuolewa? La, baada ya kuolewa tadhhabu ila baiti zawjiha, anakwenda katika nyumba ya mume wake. Sasa anakuta sampuli zingine za dhulma anafanyiwa, wa hiya zawja, anapokuwa yeye ni mke. Ula hadhihi suwar, sura ya kwanza ya mwanamke anapodhulumiwa katika nyumba ya Kiislamu, ya kwanza ni ihanatuha. Ihanatuha ni kudharauliwa. Na wako min alazwaj man yuhinu zawjatahu, wako katika waume ambao wanawadharau wake zao. Wa hadhihi alihana ta'khudhu shatta aswar, suwar mukhtalifa min alihana. Hii kudharau na kukejeli mke nyumbani vile vile imebeba sura tofauti tofauti. Min hadhihi suwar huwa munadatuha bi asma'in wa alqabin qabiha, kumwita mwanamke kwa maneno na lafdhi, maneno machafu na majina mabaya. Umemdharau na umemkejeli na umemkosea vibaya sana. Kullu dhalik yashmaluhu dhulm, juu ya hayo yote utakuwa umemdhulumu. Kwa hivyo anwani na kichwa cha haya unaoyafanya ni kwamba umemdhulumu mkeo, na haya yanafanyika ndani ya majumba ya Kiislamu. Mume yuhinu zawjatahu. Kaifa yuhinuha? Yunadiha bi asma hiya aqbah asma inda hadhihi almar'a. Yuko mwanamume yamwita mkewe punda, njoo hapa wewe punda. Punda ni jina la mwanamke? La. Au akawata yale maneno ambayo ni mazuri, hata kama una hasira, miza hasira zako, lakini usimwite mkeo majina na kwa lafzi ambayo inakirihisha, lafzi ambazo zinamfanya mkeo kuwa ni mnyonge, kuona kwamba umemdharau na umemkosea heshima na umemfanya kwamba hana maana wala hana cheo. Na wako wanaume sampuli hiyo, yuhinu zawjatahu wala yubali. Tena inaweza kutokea kwamba anamkosea namna hiyo amama auladiha, mbele ya watoto wake, ambayo ndio mbovu kabisa. Hata afadhali ungefanya hayo chumbani wewe na yeye pekee yenu, lakini anafanywa hayo fi mar'a min al-aulad wa masma, na watoto wanaona na wanasikia. Tuhan almar'a, man hiya? Al-um. Takuja hiyo baadaye, kaifa tuhan wa hiya um. Kwa hivyo ihanatu almar'a min suwari dhulmiha wa hiya zawja. Mtume alayhi salatu wasalam kana yulattifu zawjatihi wa yata'ataf bihin wa yuda'ibuhun, wa min hadhihi almuda'aba annahu sallallahu wasallam alayhi kana salawatullahi wa salamuhu alayhi yunadi Aisha radhiyallahu anha, madha yaqul? Ya Aish, bihadfi ta, ya Aish. Wa hadha min at-talattuf wal muda'aba. Jina lile la Aisha analitukua Mtume alayhi salatu wasalam, fayahdhifu at-ta al-akhira, anabakisha Aish. Aisha asikia raha anapoitwa anaitwa na jina kama hili. Wewe sio ukaenda nyumbani ukachukua jina la mkeo aitwa Fatima ukaondoa na wewe ile te, ukamwita ya Fatim, utakuwa umeharibu maana. Fatim jina la mambo mengine. Sio? Kwa hivyo hiyo si kaida. Hii inawapa mfano peke yake. Sababu Aish bado ina maana nzuri imebakia. Tasghir. Yani ina maana ya talattuf ndani ya neno Aish. Lakini sio maana yake kwamba kila neno ambalo limalizika na ta ukaenda wewe nyumbani ukaondoa ta ukamwita mkeo bila ta. Mkeo aitwa Rahma, kwenda ukamwita ya Rahm, namna hii la.
Laysa hadha maana. Almaana almaqsud ya ikhwan huwa talaqquf walmudaaba. Kama kuna njia, kuna jina unaweza kumuita mkeo, unajua ukimuita au una raha kabisa, muite namna hiyo. Wanawake wengine wanapenda kuitwa kwa majina ya watoto wao. Umm Abdullah asikia raha, Umm Fatima asikia raha, ya Umm Bilal asikia raha. Sah wala mu sah ya ikhwan? Naam. Lakini wazazi wengine, baadhi alazwaj ma yurauna hadhihi almaani, yuhin zawjatahu. Wa min alihana ya ikhwan, bali na haya majina mabovu, majina mabaya ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza ndani ya Qur'ani, wala tanabazu bil alqab bi'sa ismu alfusuq ba'da aliman. Wako wanaume waita wake wao punda, njoo hapa mjinga wewe, pumbavu, huna maana, namna hii. Haya majina aitwa mtu, au wewe kuja, wewe kuja hapa, ageuka polisi nyumbani, wewe kaifa tunadi zawjatak, wewe kaifa, wewe namna hii zawjatak tunadiha bihadhihi alalfaz. Aina akhlaq nabawiyya, aina hadi nabii sallallahu alayhi wasallam. Kikasirika madha tafal? Ha, walkadhimina alghayz, miza hasira, maneno mabaya usitamke, matusi usitamke. Wako wengine wanatamka matusi kabisa, matusi hasa amwita mkewe neno la tusi ambalo lau leo kungekuwa na sheria ya Kiislamu angepigwa mboko 80. Lau leo kungekuwa kuna sheria ya Kiislamu kungefanyiwa li'an. Mume amwita mkewe tamko ambalo lao kungekuwa kuna sheria ya Kiislamu kungefanyiwa li'an. Asimame yule mwanamume aseme mulaana khamsa, na yule mwanamke vile vile, wal khamisa anna la'nata Allahi 'alayha in kana min al-kadhibin, wa hakadha. Wafanye mulaana, wakimaliza mulaana yufsakh bainahuma, hakuna talaq fi li'an. Nafikiri mnajua hivyo ya ikhwan, la talaq fi li'an. Baada ya mulaana hakuna talaq, fasakh moja kwa moja. Ni vile hakuna sheria ya Kiislamu. Lakini leo ingekuweko, simama wewe umesema namna hii, naam, simama hapo, fanya mulaana, na wewe fanya mulaana, neno moja tu. Wako wanaume leo wanatumia maneno hayo kuambia wake zao, halafu bado ndoa inaendelea, aendelea kulala naye, na huko amempa neno kubwa ambalo katika sheria ya Kiislamu afaa afanye mulaana. Walladhina yarmuna azwajahum thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, rami bilqadhf. Mume amwita mke wake zania kwa Kiswahili yake. Kathir ya ikhwan. Wa min suwar ihanati almar'a wa dhulmiha bil ihana huwa sab ahliha wa ihtiqari ahliha, ni kuwadharau vile vile watu wake, na hii moja katika dhulma ya mwanamke. Kwa hivyo unamkosea mwanamke, na wako wengine wanakwenda step moja tena zaidi, amkosea, anawakosea watu wa mkewe, anawatukana, awakosea heshima, awazungumza kwa vibaya mbele ya yule mkewe. Aje pale amtusi babake kabisa, babake yule mke na mamake. Wewe babako ana wazimu, jinga sana babako, na yule mamako vile vile jinga sana. Hawa hawana akili wazazi wako wote, puzi kabisa. Wewe unafikiri anasikiaje yule mwanamke? Sasa ni ile hofu kwamba yeye ni dhaifa, miskina, hana ambaye yantasir laha fi hadha alhin. Yuko Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakusubiri kwa maneno hayo, lakini hapo wakati huo hakuna anayeweza kujibu, aogopa. Akijibu akitahamaka namna hii yuko chini.
Labda shaangusha jino moja au meno mawili, ngumi au teke, haogopi, dhaifa miskina, tukana kabisa. Dhulm lilmar'a. Hadhihi sura alula min suwar dhulm almar'a wa hiya zawja. Idhan alula ihanatu almar'a wa ihanatu ahliha. As-sura athaniya hii sasa hivi tumeitaja, lakini tunaiweka katika sura nyingine kwa sababu ni sura tofauti ya kivyake. Imekuja hadithi Nabii sallallahu alayhi wasallam an dhalik. Qala hadith sura hiya darbu az-zawja darban mubarrihan, kumpiga mwanamke darban, kipigo ambacho mubarrihan. Ma maana mubarrihan? Ay muji'an mu'liman mu'athiran fil jasad, kupiga mwanamke kipigo ambacho kina athari na kinaumiza katika mwili wa mwanamke. Wa hadha min absha'i wa aswa'i wa ashaddi wa ankari suwari dhulm. Moja katika sura mbovu kabisa za dhulma ni hii, mwanamke kupigwa. Mtume alayhi salatu wasalam, kama jaa fi hadithi Aisha inda al-Bukhari, qalat radiyallahu anha taqul ma daraba yadu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'an qat, la khadiman wala imra'atan. Mkono sharifa, yadu nabii sallallahu alayhi wasallam sharifa, ma darabat shay'an qat, hakupiga mtu yoyote, la khadiman, si mfanyikazi, wala imra'atan, wala mwanamke, illa an yujahida fi sabilillah, isipokuwa akiwa katika jihad fi sabilillah. Fatadrib hadhihi al-yad ash-sharifa. Amma an yadrib imra'a dha'ifa, la, ma yadrib, wama darab qat. Takhadim ma darab qat. Anas khadama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kam sana? 10 sinin. Qal wallahi ma shatamani wala darabani wala qala li shay'in lam af'al lima lam taf'al wala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta. Hakunitukana hata siku moja wala hakunipiga. Khadimu nabii sallallahu alayhi wasallam Anas radhiyallahu anhu wa arda. Wako katika wanaume ambao amgeuza mkewe punching bag. Punching bag. Tena liatfahi alasbab, sababu za kipuzi kabisa. Kuja nyumbani masala madogo ambayo ilikuwa aweza kuyatatua kwa mazungumzo, hata kama mkewe amekosea. Almar'a dhaifa wa hiya takhta, anakosea kama yakhta ayu insan wa ayu bashar, hakukamilika. Kwani wewe umekamilika ayuha rajul? La. Ikiwa wewe kukamilika, kwa nini wataraji mkeo amekamilika? Kaif? Am annaka takilu bimikyalain, au unapima kwa mizani mbili? Mizani ni moja. Wal mizan almuwahhad huwa anna kulla bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Hadha huwa almizan almu'tadil. Lakini sio mkeo haruhusiwi kukosa, lakini wewe unakosea. La. Idhan tualij hadhihi al-akhta. La yafruqu mu'minan mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar. Kwa hivyo yantabih almu'min. Wako wengine wanatoka na mahasira, hasira zinazidi, akwambia mimi siwezi kuzuia hasira zangu. La ya akhi, si udhuru wala haijakuwa ni hoja hiyo kwamba huwezi kuzuia hasira yako. Nani amekwambia huwezi kuzuia hasira? Yajib alayk la taghdab, amr min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ay la tunaffidh ma yatarattab alayhi al-ghadab, usitekeleze yale mambo yanayotokamana na ghadab. Ndio maana ya la taghdab. Kwa hivyo wako wanaume ambao kitu kidogo piga kofi mke wake, piga mateke, piga ngumi, achukua nywele zake zile anazivuta hivi namna hii, akisha anamburuta kama gunia, anafanya namna hii huku anampiga mateke. Qala alayhi salatu wasalam fi hadithi Aisha fi al-Bukhari aidan yaqul la yajlidu ahadakum imra'atahu jalda al-'abdi thumma yujami'uha fi akhir al-yawm. Hadithi al-Bukhari. La yajlidu ahadakum, mmoja wenu asimpige, asimchape mkewe, jalda al-abd, Kama anavyopigwa mtumwa, kama anavyopigwa watumwa walivyokuwa wakitandikwa zamani, mnavyoona. Nafikiri baadhi yenu mshaona sinema vile watumwa wanavyopigwa, sinema zile za zamani. Kama ni kweli au si kweli, Allahu a'lam, lakini maarufu anna al-abid kanu yujladun fi sabiq, kwa wanatandikwa kabisa wale watumwa. Fala yajlid ahadakum jalda al-abd, ahadakum imra'ata jalda al-abd, asimpige kama anavyopigwa mtumwa. Kamchukua ukaenda ukachukua fimbo, hasa kuna fimbo, kuna wengine amemwekea mke wake kikoto, aenda nunua kikoto hasa, akiwa na kificha pahali hivi, akikosea aenda akitoa kile kikoto aja nacho, kama vile madrasa, kisha utafanya tena au fimbo. Bali wengine wanachukua vyombo ambavyo vinaumiza kabisa. Unaweza kuchukua plastic au unaweza kuchukua kitu ambacho kina chuma mbele. Wengine hawajali pia, anapiga na nini, chochote kilichoko mbele yake, ampiga mke wake jalda al-abd. Halafu anasema Mtume alayhi salatu wasalam, anatuonesha tanaqud, yaqul thumma yujami'uha fi akhir al-yawm. Wewe mnamtandika mke wako hapa asubuhi au mchana, kipigo cha mtumwa. Thumma yujami'uha fi akhir al-yawm, halafu jioni usiku unalala naye, unastarehe naye, haiendi. Fakaanna nabiy sallallahu alayhi wasallam yushiru ila lilmuslimin ila an-nazar fi hadha at-tanaqud al-ajib anna adh-dhulm la yajtami'u ma'a al-istimta' wal-hubb. Unapoingiliana na mkeo, hiyo ni mahaba, alaysa kadhalik? Na hapa wewe umekuwa ulimdhulumu sasa hivi. Wadhulm udwan, dhulma ni uadui. Sasa wewe vipi katika siku moja unachanganya uadui na dhulma? Haiendi. Ndio maana mshairi anasema, anamwambia mkewe siku za kwanza kwanza alipomoa, anampa wasia mkewe. Siku ya kwanza alipomoa anamwambia khudhil afwa minni tastadimi mawaddati wala tantiqi fi sawrati hina aghdabu fa inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbath al-hubbu yadhhabu. Moyo mmoja, ndani ya moyo mmoja inapoingia mapenzi na inapoingia adha hazikai pamoja. Al-adha inapoingia al-hubbu yadhhabu. Fa inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbath al-hubbu yadhhabu. Mapenzi hayabaki. Sasa ant kaif jama'ta imra'atak? Ma fi hubb, zalamtaha, adha, ma yumkin. Idhan hadhihi sura الثانية من صور ظلم المرأة وهي زوجها. Naona wakati umekwenda, kuna kuchukua takriban 5 suwar katika hizi suwara za mwanamke kudhulumiwa wa hiya zauja. Kinaona wakati kidogo umesongea na kuna ndugu zetu ambao wanatoka mbali. Kwa hivyo tutakomea hapa. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.